Kuna muda bwana, upendo hauchagui unatokea wapi. Yaani unaweza ukajikuta mdogo rafiki yako akawa mpenzi wako, alafu ulikuwa unamuona kabisa the way anakuwa, the way anacheza cheza, lakini mwisho wa siku anakuja kuteka moyo wako. Sasa nataka uungane na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye movie yetu ya leo inaitwa Until You, uweze kufahamu kisa hiki ambacho ni kitamu kweli kweli. Mimi naitwa Lil CK, Instagram, TikTok natumia Lil CK. Nikukumbushe pia usisahau kubet na Helabet ambao wao wanasema pesa ni kila siku, unaweza ukajishindia pesa kila siku. Cha kufanya ni wewe kuingia kwenye website yao ya www.helabet.co.tz, alafu make sure kama ni mara yako ya kwanza kujisajili, hakikisha unajisajili na promo code yetu ya MovieBet, kwa sababu ukijiwekea hii promo code unaweza kujipatia mpaka 20% ya pesa ambayo unaweka kubetia, alafu ikarudishwa kwenye akaunti yako, so inakuwa ni mwake kabisa. Sasa picha yetu inaanza inamuonyesha huyu jamaa yetu ambaye ni Tsering. Kwenye hii picha yetu anaitwa Rume, alikuwa anaongea na rafiki yake ambaye anaitwa Jay kwenye simu hapo. Rafiki yake huyu anamwambia kwamba mdogo wangu yule wa kike Isoken amefika hapo mjini Lagos siku ya leo, amekuja kwa ajili ya kutafuta kazi. Sasa unafahamu mimi sipo mjini hapo, inabidi wewe uweze kukutana naye kwa sababu mimi nakuamini rafiki yangu, so naamini akiwa karibu yako, yani akiwa anapata mwongozo wako atakuwa safe hapo mjini Lagos, kwa sababu unafahamu huo mji una mambo mengi sana. Kwa hiyo nakuomba uweze ukamuone anapofikia, lakini pia uweze kumchunguza kwenye hatua zake za kutafuta hiyo kazi ambayo anataka kuitafuta, kwa sababu huyo mdogo wake amesomea mambo ya designing fashion, so amekuja hapa Lagos kwa ajili ya kufanya nini? Kutafuta hizo kazi. Sasa unaambiwa jamaa yetu hapa ambaye ni Rume akasema sawa, haina noma, nilikuwa nimelala nimechoka kweli kweli, fresh, nikiamka ndaenda kumwangalia huko alipofikia. So tunakuja kumuona huyu mdogo wake ambaye ni Isoken sasa, yani mdogo wa Jay, alikuwa amefikia kwa rafiki yake huyu. Huyu rafiki yake wa kike anaitwa Mary. So hapa alikuwa anamkaribisha Isoken kwenye nyumba yao, na Isoken amefika hapo kwa sababu ni dem fulani hivi slay queen sana kama unavyomuona, na maringo kweli kweli. So akawa anaangalia hii nyumba anasema wow, hii nyumba yenu ni nzuri kweli kweli. Sasa natamani siku moja na mimi nikipata kazi niweze kupanga nyumba kama hii hapa, ni nzuri kweli kweli. So rafiki yake anamwambia kwamba karibu, utakuwa na sisi hapa mpaka siku ambayo utaweza kupata kazi yako na maisha mengine yataendelea. So baadaye tunakuja kumuona Rume alikuwa ameenda kumwangalia sasa Isoken baada ya kupata maelezo kwa rafiki yake ambaye ni Jay kwamba aende kumtazama mdogo wake. So Isoken hapa amepata taarifa kwamba kuna mtu atakuja kumwangalia. Baada ya Rume kufika, akaja akagonga mlango hapo na akaja kupokelewa na Mary. Mary akasema samahani, wewe ni nani? Jamaa yetu akasema mimi naitwa Rume, nimekuja kumuona Isoken kama nimemkuta. Basi Isoken akaja hapa. Baada ya kumuona Rume, hawa watu wawili wanafahamiana kwa sababu Rume pamoja na kakake na Isoken ambaye ni Jay ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo jamaa yetu Rume amemuona Isoken akiwa mdogo sana. So sasa hivi anamuona amekuwa binti mkubwa hapa, wanakumbatiana. Isoken anasema umekuwa mkaka mkubwa. Nikwambie kitu Mary, huyu jamaa alikuwa ni genius sana, alikuwa anasaidia mambo yangu mengi sana shuleni. So kama unavyomuona sasa hivi amekuwa ni kaka mkubwa handsome eh. Una miaka mingapi sasa hivi? So jamaa yetu akawa anacheka sana baada ya kumuona Isoken anaongea sana na amekuwa slay queen kweli kweli. So hapa akakaribishwa ndani na wakaanza kumwambia kwamba tulikuwa tunampigia fundi, mabomba yetu yameharibika hapa ndani, kuna bomba alipitishi maji. Sasa kama unaweza kutusaidia labda njoo utusaidie. Jamaa yetu akawa ameenda amewafikisia mambo na mambo yakawa fresh. So baadaye baada ya mshikaji kuondoka, tunamuona hapa Isoken pamoja na rafiki yake Mary. Mary akawa anamuuliza Isoken kwamba yule jamani handsome hivi unafahamu kama ana boyfriend hivi? Isoken akasema sijui, ila anachojua ni kwamba alishawahi kuwa na mpenzi ambaye alitaka kumuoa, lakini huyo mpenzi wake alimsaliti. So sasa hivi sijajua plan zake ni zipi, kama ana mpenzi ama ana mpenzi. So Mary akaendelea kusema hey, jamani handsome kweli kweli. Afu imagine ni mkarimu kwa sababu amekuja ametusaidia kufix bomba, bado amekuja kukupokea kukuangalia. Yani jamaa fulani anaonekana yuko caring sana. So Isoken akaanza kusema mbona kama vile umemjudge? Yani mbona kama vile unamtafsiri huyu jamaa vipi, kwani wewe si una mpenzi wewe? Mary akasema ndio na mpenzi, lakini kuna mdogo wangu ana miaka 26 hivi. Jamaa anaonekana kama vile anamfaa huyo mwanamke, yani watakuwa wametengeneza kapo nzuri kama watakuwa pamoja. So Isoken akasema okay, and find out kama ana mpenzi ama ana mpenzi, afu tutajua mambo mengine yanaendelea vipi. So tunakuja kurudi kwa Rume, alikuwa anaendelea na kazi zake hapa na anapokea simu tena kutokea kwa rafiki yake Jay. Jay anamwambia kwamba oya, Isoken nimepata simu yake kwamba ameenda kutafuta kazi, alafu sehemu ambazo alikuwa ameenda zote zimebuma, yani hajapata hiyo kazi. Sasa nimempigia simu hapa analia kweli kweli, kama vipi naomba unisaidie kwenda kumbembeleza na umwangalie mdogo wangu huyo, kwa sababu waga anachukuaga maamuzi magumu sana baada ya kushindwa jambo lake. Sasa jamaa yetu akawa anamwambia kwamba Jay kwamba mbona unanipa mtihani, yani kila kitu, huyu ni binti mkubwa sasa hivi ana miaka 22, sio mtoto kama unavyomuona wewe, inabidi sasa hivi umwache naye apambane na mambo ya dunia. Afu umekuwa ukinisakizia sana huu mzigo. Kwa nini? Jamaa yetu akasema hamna bwana, mimi nakuamini kwa sababu wewe ni rafiki yangu, naamini akiwa karibu yako atakuwa safe. So kitu cha kufanya sasa hivi ni wewe ukamwangalia ama umpigie simu ujue yuko wapi. So jamaa yetu akasema fresh, nitafanya hii na kwa mara ya mwisho kabisa. So akawa amempigia Isoken simu na tunamuona hapa Isoken akaanza kupretend kama analia, akaanza kumwambia oh, nimeenda kila sehemu wamenikatalia kunipa kazi. Sasa Kitu ambacho mimi nashangaa kwa nini wakati mimi na elimu nzuri na vigezo vyote vya kupata kazi, umeona? So jamaa yetu akamwambia kwamba hem, tulia kwanza, uko wapi? Isoken akasema sijui hata nilipo kwa sababu nimechanganyikiwa hapa, sielewi hata nilipo niko wapi. Jamaa yetu akamwambia kwamba okay, nakutumia address ya nilipo, uchukue taxi uje hapa. Isoken akasema sina hata pesa yoyote, yani hapa sina kitu, yani sijui hata nafika vipi huko. Jamaa akasema ah, okay basi poa, wewe njoo mimi nitalipa hiyo taxi huku huku. Isoken akasema okay, nakuja. So inaonekana kabisa alikuwa na pretend kwa mshikaji na alikuwa anatamani labda kumuona ama kuongea naye. So tunaendelea, mambo yanakuwa vipi? Tunakuja kumuona baadaye Isoken amefika kwa mshikaji na mshikaji anamwambia kwamba wewe, yani mbona unakuwa na drama nyingi sana? Yani kuto kupata kazi ndio unaanza kulia. Mbona watu wengi sana wanasota kwenye mji kwa miaka na miaka, wanahangaikia kazi, alafu wewe umeenda siku moja tu kutafuta kazi unaanza kulia baada ya kukosa. Isoken akasema ah, bwana mi nishazoea kwetu huko mambo ni rahisi, huku Lagos inaonekana mambo ni magumu sana. Mshikaji akasema okay, inabidi ukomae kwa sababu ndio ukubwa huo hapo. Okay, sasa cha msingi kwa sababu umefika hapa, nenda jikoni kapike. Isoken akaanza kusema kwamba mikono yangu inauma, mimi siwezi kupika kabisa, ni nimechoka, nimezunguka na bahasha siku nzima afu unaniambia nipike, mimi mikono inaniuma bana. Jamaa yetu akawa anashangaa sana, anasema okay, sawa, mimi ngoja nikakuandalie chakula kwa sababu kuna chakula kipo hapa ndani, nikakupashie. Isoken akaanza kuleta tena masharti yake, naomba uniletee na juice na kama kuna vile vimwamvuli na zile yale machungwa yanayokaa kwenye glass pale, naomba uniletee pia, yani uniwekee pale juu. Jamaa yetu akasema kwamba hem, sikiliza nikwambie, kama unataka hicho chakula naomba uondoke nyumbani kwangu uende ukatafuta huko nje, na usishike tena hilo ua ambalo nimekwambia usishike, kwa sababu Isoken alivyoingia tu hapo akaanza kushika maua hayo. Jamaa yetu anajua huyu ni demu ambaye ana mambo mengi, so anaweza akatupa hata hilo ua chini. So akanamwambia kwamba usishike hilo ua. So jamaa yetu baada ya kwenda jikoni tunamuona Isoken ameenda tena kwenye ile ua ameanza kuligusa. Jamaa yetu akasema wewe unisikie ninachokiongea? Yaani imekuwa ni mtu fulani msumbufu sana huyu Isoken. So baada ya kupata msosi tunamuona Rume alikuwa anaendelea na kazi yake kwenye laptop hapo. Isoken alikuwa amekaa pembeni na akaanza kuongea kwamba ah, hii Lagos ni ngumu sana bwana, nirudi zangu nilipotoka tu. Jamaa yetu akaanza kucheka sana, anasema yani wewe umetafuta kazi siku mbili unaanza kulalamika, watu wamekaa hapa wanasota miaka mingi sana, inabidi uvumilie. So Isoken akaanza kumwambia kwamba kwa sababu mimi ni rafiki yako, wewe hauna marafiki ambao ni wa kike ambao wanafanya kazi ama wanajuana mambo ya maduka ama masupermarket yanayohusika na nguo, au marafiki zako ambao wanajua mambo ya fashion, yani unaweza kuniunganisha na makampuni ya hivyo vitu ambavyo navitaka mimi. Basi jamaa yetu akasema kwamba sikiliza kwanza, mimi sina marafiki wa kike. So hapa Isoken akawa ameshangaa, huna marafiki wa kike? Sasa si mimi rafiki yako wa kike ama mimi ni nani? Jamaa yetu akacheka sana akasema, hivi unadhani mimi na wewe ni marafiki? Hapana, wewe ni mdogo wa rafiki yangu. So mimi nakuchukulia wewe kama dada yangu mdogo. So kitu ambacho unafikiria mimi ni rafiki wa wewe, hicho kitoe kwenye kichwa chako. So Isoken akawa anacheka sana akasema okay, basi fanya mimi ndo rafiki yako wa kwanza wa kike, afu niahidi kwamba utanisaidia kwenye hili swala langu. Jamaa yetu akacheka sana akasema hamna, sio rahisi sana kuwa rafiki yangu, yani sio simple kama unavyofikiria. Akawa anacheka sana. So baadaye tunamuona Isoken alikuwa amerudi kwa rafiki yake ambaye ni Mary, analalamika hapa, anasema kwamba yani nimezunguka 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 mpaka nimechoka. So Mary anamwambia kwamba usijali. Isoken akasema hivi unajua kwamba kakaangu amesema nianze kusomea mambo ya secretarial tena, yani niachane na mambo ya fashion. Hicho ni kitu ambacho mimi siwezi kufanya. Mary akasema uanze tena kusoma mambo ya secretary, hiyo mwenyewe sikusupport, yani inabidi tu uvumilie, ukomae, utapata tu hiyo issue ambayo unaitaka. So hapa tunaona wanaendelea kudiscuss mambo ambayo huyu Isoken alikuwa anatamani kuyafanya. Huku nakuja kumuona Rume, kumbe alikuwa na rafiki yake mmoja ambaye anahusika na mambo ya fashion anaitwa Tiffany. So kama amempigia simu hapa anamwambia kwamba Tiffany, naomba unisaidie kitu kimoja. Kama unaweza kunipatia nafasi kwenye upande wa hiyo kampuni yenu ya fashion ambayo mtu anaweza akavolunteer ama akaajiriwa kabisa, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi, na kama naweza nikapata nafasi nitashukuru sana, nimsaidie moja kati ya rafiki zangu wa karibu. So huyo Tiffany akasema sawa, nitakuangalizia nafasi alafu nitakujuza kama tunaweza kuipata ama vipi. So jamaa yetu akawa anahangaikia kumbe swala la Isoken. So leo pamekucha. Isoken amekuja bila hata taarifa, yani unaambiwa amefika hapo nyumbani kwa Rume na akamkumbatia, akamwambia rafiki yangu vipi, umeamkaje leo, vipi, inaonekana kama vile upo busy sana, yani ni mtu ambaye hutaki hata kwenda out, hauzunguki zunguki, wewe uko vipi wewe? Akawa amechill sehemu ambayo jamaa yetu huaga anakaa na laptop yake anafanya kazi. So jamaa yetu akamwambia kwamba subiri kwanza, unaongea mambo mengi sana, hiyo sehemu uliyokaa ni sehemu yangu kufanyia kazi, so naomba unyanyuke uweze kukaa kwenye kochi lako ambao unakaaga. Isoken akasema kumbe hii ndio sehemu unafanya kazi. Akaanza kujitambisha pale tena, akasema hapa stoki.
Hem, njoo uninyanyue kama una uwezo. Basi jamaa yetu akasema sikiliza, yani ukitoka hapo utakuwa rafiki yangu. Isoken akasema siwezi kuondoka hapa. Jamaa yetu akaenda kumbeba pale Isoken na kumhamisha kochi ambalo waga jamaa yetu anakaa anafanya kazi. So tunaanza kuona ukaribu wa watu wawili taratibu kama hivi. So baadaye tunakuja kumuona Isoken amerudi kwa rafiki yake ambaye ni Mary, anaongea naye kuhusiana na masuala ya kazi, lakini pia Mary akaanza kumuuliza Isoken kwamba vipi, uliniambia kuhusiana na Rume, ulisema hana mpenzi, ume find out hana mpenzi. Isoken akasema ndio hana mpenzi, na kama nilivyokuambia ametoka kuumizwa, sio inaonekana mshikaji hataki kabisa mambo ya mahusiano na vitu kama hivyo hapo. So siwezi nikasema chochote kuhusiana na mambo yake ya mahusiano. By the way, demu akakumbuka kitu hapa, akachukua simu yake akasema nimekumbuka yule mwanamke ambaye amenisaidia kutafuta mambo ya fashion ambayo Rume aliniunganisha naye, huyu Tiffany anaonekana anampenda sana, anampenda Rume. So kitu ambacho nitakifanya ni ameniomba niweze kumkutanisha na Rume, yani niweze kutoka dina ili aweze kukaa pamoja na Rume, aweze kuongea, aweze kumweleza hisia zake. So kitu ambacho naenda kukifanya sasa hivi ni kumuomba Rume aweze kwenda out na huyu mwanamke. Ngoja nitafanya hicho kitu siku ya leo. So tunamuona hapa Isoken anajaribu kumtengenezea mahusiano Rume, yani aweze kupata mwanamke kwa sababu jamaa anakuwa peke yake muda mwingi sana. Sasa leo amefika nyumbani kwa Rume hapa. Rume anamwambia kwamba sasa hivi umeanza kupazoea hapa kwangu. Yaani wewe nimesha kufanyia mpango, umepata mtu ambaye anaweza kusaidia mambo ya kazi, alafu bado unanisumbua mimi. Kuna shida gani? Demo akasema kwamba mimi nimechoka bwana, unajua sina marafiki, sina washikaji ambao naweza ka hang out nao. Sasa kitu ambacho nakitaka leo ni kutoka out. Tutoke out basi. Wewe utokage out kabisa. Jamaa akasema no, mimi siwezi kutoka out. Yaani mimi ni mtu ambaye nawaza kazi, yaani sipo kwenye age ya kuwaza kutoka out sasa hivi. Tafuta watu wa umri wako uweze kutoka nao out. Demo akasema mimi sina marafiki sasa zaidi yako. Jamaa akasema bado unahisi mimi na wewe ni marafiki? Mimi na wewe sio marafiki bwana. So tunamuona Isoken hapa anasema kwamba basi poa, mimi ndatoka out, lakini nataka kutoka out na wewe. Jamaa akasema toka mwenyewe. Isoken akasema mimi sina hata pesa kutoka out. Jamaa yetu akasema kakako CJ amekutumia pesa tu juzi, unaniambiaje huna pesa kutoka out? Demo akasema zile ni pesa ambazo zinahusiana na mambo ya kufuatilia kazi, sio pesa za kuhang out. Jamaa akasema okay, basi sikiza nikwambie kitu. Kwenye friji yangu kuna soup. Tengeneza soup, nenda pale dining kaanze kula, kwa sababu utapata feeling ya kama vile uko sehemu ambayo ulitamani kwenda siku ya leo. So demo akakaa akasema basi sikiliza, kama unataka kunitoa out mimi, sikiliza, yule Tiffany ambaye ameniunganishia na mambo ya kazi ni mtu ambaye anaonekana na moyo sana. Sasa kitu ambacho tunaweza kumlipa baada ya kutusaidia hichi kitu chake ni kuweza kutoka naye out, at least dinner ama lunch tuweze kula naye, alafu iwe kama shukurani hivi, unaonaje? Jamaa akasema no, I'm not interested. Akawa amenyanyuka na ameondoka. So jamaa yetu hataki kabisa mambo ya ku hang out na wanawake. Umeona, hicho ni kitu ambacho amekuwa akikifanya muda mrefu. Sasa leo unaambiwa Rume ameshachoka na hii mihangaiko ya Isoken, yani amekuwa akimsumbua kinoma noma. So hapa amempigia simu Jay, anamwambia kwamba oya, sikiliza, mdogo wako amekuwa sasa hivi ni tabu kwangu, yani ni mtu ambaye ananisumbua kila siku, sifanyi kazi, sipumziki, yeye muda wote yupo hapa. Sasa kitu ambacho nataka kifanya ni kwamba akiwa ananisumbua sasa hivi nitamfukuza asije kabisa kwenye nyumba yangu, kwa sababu imekuwa ni kero. Sasa jamaa anamwambia sikiliza bwana, yani bado kidogo, kwa sababu ameshapata kazi, utaona ataanza kupunguza mazoea, wewe mvumilie kidogo. Mara mlango wa Rume hapo nyumbani ukawa unagonga, akasema sikiliza, huyo hapa amegonga tena, kama ni yeye nakwambia kabisa, kama ni yeye namfukuza leo hii. Akawa ameenda kufungua mlango, lakini ghafla alikuwa sio Isoken, alikuwa ni huyu, alikuwa mpenzi wa zamani wa jamaa yetu ambaye ni Rume, ambaye alimuumiza na akafanya kabisa Rume asijihusishe na mambo ya mapenzi kabisa. Huyu demu anaitwa Priscilla. Sasa hapa amemkaribisha akamwambia, Priscilla, wewe unafanya nini? Umekuja kufanya nini hapa kwangu? Demu akaomba kuingia ndani kwa huyu Rume ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani. Huyu Priscilla tayari ameshaolewa, aliolewa by the way, akawa amezalishwa kabisa. Sasa ni mtu ambaye hakutakiwa kabisa kuwa karibu na nani, na Rume, kwa sababu waliachana muda mrefu. Sasa tunarudisha upande wa pili kwa Isoken ambaye alikuwa anaongea na Mary hapa. Hapa Mary alikuwa na idea, anasema kwamba nataka niandae party, house party ya wale wote ambao tumesoma chuo pamoja, alafu tusherekee pamoja hapa. Na hapa tunamsikia Isoken anasema kwamba hilo ni wazo zuri sana. Alafu kitu kingine nitamwalika Rume aweze kuja hapa, labda atapata girlfriend siku hii. Nitamwalika yule msichana mrembo zaidi chuoni kwetu pale tuliokuwa tunasoma naye aje hapa, labda atakubali kuwa kwenye mahusiano na nani, na Rume. So ikawa ni kama plani yao mpya. Huku tunarudishwa kwa Rume alikuwa anaongea na yule sasa mpenzi wake wa zamani ambaye ni mke wa mtu sasa hivi, huyu Priscilla. So Priscilla akawa anasema kwamba sasa hivi unafahamu nimeachana na mume wangu.
Jamaa yetu akasema umeachana mume wako, imekuwaje, mbona ghafla hivi? Demu akasema kwamba jamaa amekuwa ni mtu ananichiti sana, nitokea nipo kwenye mahusiano naye nimeshambamba na wanawake wengi sana, tofauti na wewe nilivyokuwa na date na wewe, sijawahi kucheat, sijawahi kukuta na mwanamke yoyote. Umeona, tulikuwa tunaishi vizuri sana, lakini sijajua ni kitu gani ambacho kiliingiliana. Maybe ni maisha tu ilichagua kutokuwa pamoja mimi na wewe, lakini kitu ambacho jamaa ananifanyia sasa hivi ni kwamba halipi, anipi hata zile child support, yani hawezi kushughulika na familia yake kabisa. So kitu ambacho nataka nifanye, nataka uweze kumhack kwa sababu jamaa yetu anahusika na mambo ya web designing, mambo ya hacking na vitu kama hivyo. So akanamwambia kwamba nataka umhack kwenye akaunti zake ili uweze kunisaidia niweze kupata pesa za kuweza kumsaidia mwanangu. So jamaa yetu akasema no, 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 hicho ni kitu ambacho siwezi kufanya kwa sababu ni kitu ambacho sio kisheria, yani ni kitu ambacho ni tofauti kabisa na kazi yangu. So siwezi nikakusaidia kwenye hilo swala. Kama unataka hilo mama, siwezi kusaidia, nisamee tu kwenye hilo swala. So demo akawa anasema kwamba mimi nakufahamu, ni mtu ambaye una moyo wa kusaidia, ni mtu ambaye unaelewa, na hichi ni kitu ambacho unaweza ukanisaidia kama unaweza ukafungua moyo wako. So naomba unisaidie. Jamaa akazidi kusimamia pale pale, akasema kwamba hivi unadhani mimi naweza kaingia kwenye akaunti za mtu nikamhack alafu niweze kufanya mambo eti kwa ajili yako baada ya yote ulionifanyia? By the way, hata kama sio yote ambayo umenifanyia, siwezi nikafanya hivyo kwa sababu ni kinyume na kazi yangu. Kwa hiyo nakuomba unyanyuke uondoke. So jamaa yetu akawa amekasirika hapa na anamuomba demo aweze kuondoka. So tunamuona hapa demo akamsikia mshikaji akawa ameondoka zake. Sasa jamaa usiku akawa anawaza sana, demu amefikiria nini mpaka kuja kumwambia hayo maneno? Yaani aweze kuhack akaunti za mume wake, hichi sio kitu sahihi kabisa. Sasa unaambiwa hizi taarifa aliweza kuzipata Isoken, akawa amekuja hapa nyumbani kwa Rume, akawa amefika mpaka chumbani kwa Rume. Yaani huyu demu amemzoea jamaa kinoma. Akawa amepitiliza chumbani, amwambia Rume, sikiliza, nimesikia kwamba yule mpenzi wako Priscilla amekuja hapa. Hivi unadhani baada ya yote kufanyia, unadhani unaweza kumkaribisha yule demu nyumbani kwako? Jamaa yetu amechoka na mawazo, akawa hataki kabisa kusikia mambo, lakini demu anamlazimisha yaani demu anaongea kinoma noma, anamwambia kwamba yaani baada ya kukumiza bado unamkaribisha, unataka uongee naye hapa. Alikuwa anataka kuongea nini? Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu, naomba uniache na kichwa kinaniuma. Akawa amejifanya kama amelala. Demu anaongea sana, mshikaji ya react wala nini. Demu akajua kwamba jamaa amelala, akasema okay, ukiamka tutaendelea na hii conversation. Akawa ameondoka. So jamaa yetu akawa amemchukulia demu, akasema kazi ipo leo, kwa sababu demu yaani anaongea kinoma noma. So huko tutakuja kumuona Isoken alikuwa na ongea na Mary, anasema kwamba mfikiria yule demu ambaye alimuumiza Rume eti amekuja leo nyumbani anaanza kutaka kusaidiwa kitu, yani anaomba asaidiwe kitu na Rume. Hivi ina make sense kweli? Yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimeshangaa. So Mary akaanza kurealize kwamba mbona kama vile unaumia sana baada ya huyu jamaa kufanyiwa haya mambo na huyo ex wake. Kuna kitu gani kinaendelea? Mbona kama umeanza ku catch feeling na jamaa? So Isoken akawa ameshangaa, anasema catch feeling? Emu acha masiara. Yaani mimi ni catch feeling na kakaangu, hebu acha ujinga bwana. Mimi siwezi, yani umefikiria mbali wewe mjinga. Ukimwangalia, ukitazama hii picha vizuri utaelewa kwamba Isoken ni mtu ambaye bado na mambo mambo ya kitoto, yani na masiara mengi ya kitoto, yani hayuko serious muda wote. So tunamuona hapa rafiki yake anamwambia okay, jiangalie, lakini naona kama vile umeanza catch feeling na huyu jamaa. Lakini sawa, tutajua tu mbeleni. So leo tunamuona tena Isoken na ameamkia nyumbani kwa Rume, amekuja hapa na anamwambia Rume kwamba vipi yule demu amekupigia tena, alafu sikiliza nikwambie, sasa hivi mimi nitakuwa mlinzi wako. Yaani akija hapa mimi nitamuonyesha. Yaani si anajifanya kama vile amekuumiza alafu sasa hivi haelewi kitu ambacho ulikuwa unapitia baada ya yeye kutokuwepo hapa. Sasa ngoja aje. So jamaa yetu akawa anashangaa sana, anasema na hicho kimwili chako kidogo utampiga nani? Yaani utampiga yule demu. Umejiona ulivyo? Demu akasema ah, unadharau mwili wangu, subiri uone, ngoja yule demu wako aje hapa. Kweli baadaye tunamuona Priscilla akawa amekuja hapa na amekuja kwa ajili ya kujua kwamba mshikaji vipi amebadilisha mawazo, anaweza akamsaidia ama vipi. So amekuja hapa akamwambia vipi, lile ombi langu umelifikiria? Jamaa akasema no, unadhani kwamba nitabadilisha mawazo? Hapana, kitu ambacho nimefikiria ndo kitu ambacho kipo, siwezi nikakusaidia. So tunamuona hapa Isoken akawa ametokea akasema hivi wewe umekuja kufuata nini kwenye hii nyumba? Kwa sababu huhitajiki, yani baada ya kufanya uliofanya hatukuhitaji, umekuja kufanya nini? So Priscilla akawa amegeuka akamwangalia Isoken na akasema mbona kama hii ni sauti ya mimi ni mdogo wa Jay, anafanya nini hapa? Umeanza kutoka na mdogo wa Jay? Ah, okay, labda nimefikiria tofauti, lakini nakuomba uweze kufikiria kitu ambacho nimekwambia. Umeona? So tunamuona Isoken na akaendelea kuongea akasema hatukuhitaji, uondoke kwenye hii nyumba. So tunamuona hapa jamaa yetu Rume akawa amemchukua Isoken na amempeleka chumbani, akamwambia no, tulia, tuliza kelele, yani mwache, mimi nitazungumza naye tutaelewana tu. So tunamuona Isoken mpaka anasema kwamba vipi, mbona kama vile kuna unaendelea ku catch feeling na huyu demu, unamtaka kwani mnataka kurudiana eh? Mimi nimeshasema kwamba na defend kitu ambacho amekuja kukifanya hapa, na kama kweli Ama hutaki usumbufu naye, niache mimi nipambane naye. So jamaa yetu akasema no, sio kwa design hiyo hapo unaoitaka wewe, hem tulia kwanza. So tunamuona hapa Isoken akaanza kujisikia vibaya baada ya mshikaji kuonekana kama vile anamtetea yule Priscilla ambaye ni ex wake. So akasema okay, poa. Umeona akawa amelala zake baada ya kuambia mtulia chumbani usije, ngoja nikamalizane naye. So tunamuona hapa jamaa yetu ameenda kuongea na Priscilla na maelewano akawa ni zero, yani jamaa akakataa pia kumsaidia Priscilla, akawa ameondoka zake, akamwambia bado naomba ujifikirie zaidi. So Priscilla akawa ameondoka, jamaa yetu akawa amerudi chumbani, anamuona Isoken amelala amechukia kweli kweli. So anamwambia kwamba umechukia nini? Hem nisamee bwana, unajua yule ni mtu ambaye hautaki kumkaripia, mwache tu a decide mambo yake aondoke. Na next time nitakufanya uwe mlinzi wangu basi, hem usinune. So baada ya Isoken kusikia maneno ya kwamba mshikaji next time atamfanya awe mlinzi wake, yani atamguide na atakuwa safe mbele yake, basi akaanza kujichekesha hapa, akamwambia hayo ndo mambo ambayo nayataka. Sawa basi. Leo tunakuja kumuona mshikaji anapokea simu kutokea kwa Isoken, na Isoken anamwambia kwamba leo tuna party, inabidi uje usherekee na sisi. Jamaa akasema nije kwenye party, nije kwenye party ambayo simjui mtu yoyote zaidi yako, afu nataka nije kucelebrate na sherekea nini? Hem niache bwana. Isoken akasema wewe umekuwa ni mtu ambaye unakaa mwenyewe muda wote, njoo have fun, ubadilishe mawazo, ufurahi na kuomba uje kwa ajili yangu. So jamaa akasema no, siwezi nikaja, akakata simu. So kweli ilikuwa ni party, na tunaona hapa siku ya leo Isoken kwa sababu alikuwa ameshamwalika mshikaji, unaambiwa jamaa kutokea kwa wakati. So hapa tunaona wanahamisha vitu, yani wanamalizia kupanga vitu kwa sababu party ilikuwa imeisha, ndo mshikaji anaingia naye na amefanya makusudi kabisa. So amekuja hapa akamwambia vipi jamani, mbona kama vile mnafunga funga vitu? So Mary akasema oh, umechelewa, party imeisha. Akasema party imeisha, kwani party ilikuwa saa ngapi? Si ilikuwa saa 4 usiku? Demo akamwambia no, party ilianza saa 12, umeona? So hapa tunamsikia Isoken anasema kwamba umekuja muda wa party, party imeshaisha. So haina budi inabidi tugeuze uondoke. Jamaa akasema ndo nimefika unaniambia niondoke kweli? Isoken akasema ndio, kwa sababu ulikuwa huna mpango kabisa wa kuja kwenye hii party, so haina haja wewe kubaki hapa. Jamaa akasema tulia kwanza bwana, mimi nakaa hapa, mimi niandalieni chakula nile kidogo. So Isoken akawa ameondoka, amechukia baada ya mshikaji kufika hapo muda umeenda, na amefika makusudi kwa sababu Isoken alimwambia kwamba anakuja kumkutanisha na msichana mrembo zaidi waliosoma naye chuo, lakini jamaa yetu hakufika kwa sababu alikuwa hataka kufanya hicho kitu. So hapa tunakuja kumuona Mary amemfuata Isoken chumbani, anamwambia umelala wakati kuna mgeni pale sebleni, kweli unamwacha peke yake? Isoken anamwambia mwache aondoke, akikaa kichoka hapo ataondoka zake. Mary akasema no bwana, hebu nenda kaongee naye. Isoken anasema siendi. So ghafla mlango unagongwa hapa. Mary anasema okay, itakuwa ni yeye amekufuata. So akaenda kumfungulia na akawapisha. So hapa jamaa yetu Rumi akamwambia Isoken, umechukia? Bwana funua nani yako bwana tuongee. So Isoken akawa anajifunika hapa na shuka, hataki kumuona mshikaji. Akasema wewe hukutaka kabisa kuhudhuria kwenye hii party, so ondoka. Jamaa yetu akasema sikiza nikwambie kitu basi, to make promise hapa. Najua ulitaka unikutanishe na ule mwanamke ambaye ulisema, si ndio? Isoken akasema ndio, hicho ndio kitu ambacho nilitaka nifanye. So jamaa akasema basi poa, tuta arrange date mimi na yeye, na hii ni kufanya tu usichukie. Hiyo si iko fresh? Demo akasema fresh, hapo fresh, hapo tumekubaliana. So kweli tunaona hapa akawa amefungua moyo na amemsindikiza jamaa yetu akawa ameondoka. So leo tunakuja kuona baadaye hapa, kwa sababu Isoken inaonekana kama alikuwa hajafungua kabisa moyo moja kwa moja. So jamaa yetu akawa ametuma zawadi leo kwenye nyumba ile ya Mary hapa, amemletea Isoken zawadi ya chain ile. So Mary akamuita Isoken akamwambia imagine, Rumi amekuletea zawadi hapa. Kwanza nakusomea mwenyewe. Akawa amefungua kipeperushi ambacho kipo humo ndani, akamwambia naomba unisamehe sana kwa siku ya jana kutokuhudhuria kwenye party. Alafu akamfungulia pia hii zawadi ya cheni, akaangalia hapa akasema yo, huyu mwanaume hey, yani very romantic. Hebu angalia kitu ambacho amekufanyia. Hem geuka nikuvalishe hii huu mkufu. Akawa amemvalisha Isoken pale. Isoken akafurahi akasema sasa hivi nimemsamehe sasa. Kumbuka kwamba huyu jamaa ni kama vile ameanza kucatch feeling kwa huyu Isoken, lakini Isoken bado hajajua kwamba haya ni mapenzi, anajua kama ni kaka ananifanyia hivi tu. Umeona vitu kama hivyo hapo. So leo asubuhi Isoken ameenda kwa mshikaji na anamwambia kwamba yani umeniletea jana mkufu, nadhani ndo nimekusamehe, sijakusamehe kabisa kwa sababu uliniambia uta arrange siku uweze kutoka na ule rafiki yangu, lakini hujatoka naye. So inabidi uniambie hapa kitu gani ambacho kinaendelea, unaenda date na rafiki yangu ama vipi? Jamaa akasema njoo kwanza unikumbatie basi. Isoken akasema no, niambie kwanza ni ndio ama hapana. Jamaa akasema ndio hapana. So Isoken akasema jibu ni nini hapa? Jamaa akasema njoo nikumbatie afu ndo nakwambia. So Isoken akawa amenyanyuka ameenda kumkumbatia mshikaji. Jamaa akasema sawa, tutaenda date na huyu rafiki yako. Sasa Baada ya mshikaji unaambiwa ameenda date na huyu rafiki wa Isoken lakini hakupenda. So leo amekuja hapa nyumbani kwa Mary, amemfuata Isoken, amemwambia, akafunguliwa na Mary hapa. Mary akamwambia karibu, jamaa akasema sawa, naomba uniitie Isoken. So Isoken amekuja hapa. Baada ya kuja tu jamaa akasema kwamba sijapenda kabisa kitu ambacho umeniunganisha nacho, ni rafiki yako, mimi na yeye hatuendani kabisa. Yani sio mimi siendani na yeye, na yeye pia endani na mimi, amejua hivyo. So hatujaweza kufanya chochote. Yani hicho kitu ambacho umeplan hakijaweza ku work out. So demo akasema sawa, nitakutafutia rafiki mwingine alafu labda anaweza kaendana na wewe. Jamaa akasema no, sitaki tena mambo ya mahusiano. Alafu by the way nataka kutoka out na wewe, so jiandae tuondoke. So Isoken akawa amejiandaa, wametoka out. Sasa baadaye baada ya kurudi, unaambiwa Mary akaanza kumuuliza Isoken kwamba wewe uliniambia yule mshikaji hapendi mambo ya out, afu leo ametoka out kwa sababu yako. So ni kitu ambacho kinanipa mashaka. Yaani nyie kweli auhisi kama mshikaji ameanza kupenda? Isoken akaanza kucheka akasema wewe mjinga kweli, unaniambia mimi nimependwa na yule jamaa? Yaani yule ni kaka yangu, nishakwambia hatuwezi kuwa tumefikia hiyo hatua. So akasema by the way mimi nimeshangaa kwamba leo ameniomba yeye mwenyewe tutoke out. Hicho ni kitu ambacho kimenishangaza, lakini sijakichukulia serious sana. Hem, tuachane na hayo mambo kwanza. Vipi wewe? So tunakuja kuona baadaye hapa jamaa yetu alikuwa anafanya kazi kwenye laptop na Isoken amekuja kwa mshikaji akawa analalamika, amefika hapo analalamika muda wote. Jamaa akamwambia wewe una shida gani? So Isoken akasema nahitaji kufunguliwa website kwa ajili ya kazi zangu, naomba unisaidie kwa sababu wewe unafungua website unaweza. So jamaa akasema no. Kwa sababu gani ujue? Kwa sababu huwezi kunilipa, lakini pia nina kazi nyingi za kufanya, so siwezi nikakufanyia hivyo. Isoken akasema naomba unisaidie bwana, na kuomba sana. So jamaa yetu akasema siwezi kukusaidia mimi, labda nikuunganishe na washikaji zangu waweze kusaidia watu ambao wanafanya kazi kama ya kwangu, alafu watakufanyia kazi vizuri. Demo akasema no, nataka wewe ndo unifanyie. So jamaa akasema unasema mimi nikufanyie, unaweza kunilipa? Huwezi kunilipa. Demo akasema nitakupa chochote ambacho nakihitaji. Jamaa akasema usiseme chochote ingalia kuwa hauwezi kukifanya. Akasema no, chochote chochote utachotaka mimi nitakufanyia. So jamaa akasema sawa, nitakutengenezea. So demo akawa anacheza cheza hapo, anafurahi baada ya kuambiwa atatengenezewa. So jamaa akasema chill hapa, kaa wote tusaidiane kudesign. Demo akasema no bwana, naumwa, angalia mikono inaniuma kama kawaida yake. Akaambiwa kupika, mikono inamuuma, na hapo anaambiwa achili wa design pamoja, lakini anasema mikono inamuuma, so anaondoka. So baadaye pia wamekuja wamekaa pamoja hapa, wameanza kuchill pamoja, wanapiga story. Ilikuwa sio hivi mwanzo kabisa, kwa sababu jamaa alikuwa hataki usumbufu kabisa kwa huyu dem. So hapo anaangalia kitu ambacho amedesign na anamuelekeza elekeza utofauti, wana design pamoja hapo, mambo yanakuwa fresh. Sasa unaambiwa baada ya muda kwenda, jamaa akati anaendelea kudesign, wamepata break kidogo, akawa ametoka nje, na wakati anarudi bwana akamuona Isoken amelala hapo chumbani na alikuwa amevaa kinguo fulani ambacho kinamuonyesha maumbile yake nini. Jamaa kana anamwangalia huyo demu anasema du, yani huyu Isoken ndo amekuwa hivi kweli? So hapa anaendelea na kazi yake. Baadaye anakuja kumuuliza Isoken kwamba vipi, muda umeenda, haujala ama hauli? So anamwangalia anamuona Isoken amelala, amepitiwa na usingizi. So akaenda kumfunika pale, na ghafla unaambiwa pamekucha asubuhi, na jamaa alipitiliza pale pale, ina maana na usingizi. So anakuja kushtuka pamekucha, na anajua kwamba alilala na Isoken hapo. Sasa Isoken ameamka asubuhi, anamwangalia, kumbe alilala na mshikaji. So akampiga kibao kwenye shavu lake. Jamaa akasema umepiga kwa nini? Kwa nini unanipiga? Akasema no, nilikuwa naua mbu, angalia angalia, itake kung'ate. So Isoken ni mtu ambaye bado ana mambo fulani ya kitotototo. Jamaa akasema yaani umenipiga kibao chote na unaniambia ulikuwa unaua mbu, acha masiara bwana. Isoken anamwambia basi pole basi, mjo usinune. Jamaa hicho akawa kama vile amezira na vitu kama hivyo hapo. Isoken bwana ikawa kama hii ndo nyumba yake, yani muda wote anashinda huku, anamwacha kabisa sasa hivi rafiki yake Mary. So leo hapa alikuwa anafanya kazi kwenye laptop yake na analalamika, anasema ni laptop nimemwambia kaka anibadilishie laptop lakini anibadilishii, laptop inasumbua kweli kweli. So jamaa yetu Rume alikuwa amesikia haya malalamiko, akasema kwani unahitaji laptop gani? Akasema laptop yoyote nzuri tu ambayo naweza kafanyia kazi. Jamaa akasema basi fresh, kuna watu nitakutumia details zao uangalie, afu uangalie laptop gani umeipenda alafu uinunue. Umeona, mimi nitalipia. So demo akasema utalipia na mimi utonidai, itakuwa tu so mkopo umeninunulia tu. Jamaa akasema sawa, hamna shida. So demo akawa amefurahi sana hapo, amenyenyuka akamwambia njoo nikukumbatie. Jamaa hicho akawa ameondoka, demo akawa anafurahi kweli kweli. So tunakuja kumuona baadaye Isoken alikuwa na paka zake mafuta, ametoka kuoga, lakini kama naye akaanza kucatch feeling kwa Rume. So tunaonyeshwa hapa alikuwa anakumbuka matukio ambayo yametokea nyuma. So kama hapa jamaa yetu alikuwa amelala, alikuwa anachezea laptop hapa akapitiwa na usingizi. So tunamuona Isoken alienda akatoa laptop yake akamkalia kwenye mapaja yake hapo, akawa anamwangalia mshikaji amelala, akasema hey, ila huyu kaka ni handsome, akampiga na busu hapa. So hapa nakumbuka anasema hey, hebu usikumbuke haya mambo bwana, mbona usikumbuke, hebu usifikirie haya mambo kabisa. So leo tunakuja kumuona Priscilla akawa amerudi kwa Rume, akawa amekuja kumuuliza tena kama amefikiria na amebadilisha mawazo, anaweza kumsaidia.
Rume akashikilia yale yale mambo yake, akasema no, siwezi nikakusaidia kwa sababu hicho ni kitu ambacho ni kinyume na kazi yangu, so hapana, siwezi nikafanya hivyo. So Demo akasema sawa, haina noma, lakini kitu ambacho sasa hivi nimegundua ni kwamba kama unatoka na mdogo wa rafiki yako Jay, nakumbuka kwamba nyie ni brothers na kuna code ambazo hamtaki kublock, na inaonekana kama vile umeanza kublock code ambazo mmejiwekea, yani kama washikaji hawa ni watu ambao wanafanya mambo ya web na vitu kama hivyo, hapo kuna kodi zao, ni kwamba huwezi kutoka na labda mdogo wangu ama huwezi kutoka na girlfriend wangu, yani kuna zile code za kiume ambazo nadhani mmenielewa. So dem baada ya kujua swali lake liweze kushughulikiwa, akawa anaondoka na akamwambia kwamba inaonekana kama vile una broke blue code, yani kama vile umeanza ku catch feeling ama unataka kutoka na huyu mdogo wa rafiki yake, kitu ambacho rafiki yako akijua itakuwa sio kitu kizuri kabisa. Na huyu demu alikuwa anafahamu labda tayari umeanza kutoka, lakini jamaa alikuwa bado hajaanza kutoka na huyu demu. So wakati jamaa hicho alikuwa anaongea na Priscilla, Priscilla alimuuliza mwanzoni kwamba leo sijamuona kabisa Isoken, kwani hayupo hapa ndani? Kwa sababu ningeshajua kama angekuwepo. Jamaa alikuwa amempigia simu Mary na kumuuliza Isoken yupo huko? Mary akamwambia Isoken alikuwa anakuja huko kwako, so ni kama masaa mawili sasa hivi, kwani hajafika? So jamaa yetu hapa alikuwa na mashaka sana kujua Isoken yuko wapi. So tunamuona baadaye hapa Isoken ameingia kwa mshikaji na jamaa akamuuliza kwamba wewe ulikuwa wapi, mbona muda wote nakutafuta? Isoken akasema ah, kumbe unajali kuhusiana na mimi eh? Niambie ulikuwa na mashaka. So tunaona hapo ameenda chumbani wakawa wamekaa wanapiga story, jamaa yetu akaanza kueleza feeling zake leo hapa, yani bila kutegemea, akasema unajua nini, kitu ambacho sasa hivi kinaendelea ni kitu ambacho kinanivuruga sana kwenye kichwa changu. Isoken akasema nishasema nakutafutia girlfriend na mambo yote yatakuwa sawa, achana na huyo Priscilla ambaye anakuja kila siku kusumbua hapa. Jamaa akasema vipi kama sihitaji girlfriend, nahitaji kuwa na wewe. So Isoken akasema umesema nini? Jamaa akasema ndio, nahitaji kuwa na wewe. Jamaa pale pale akabadilisha mawazo akasema no, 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 achana nayo, ni maneno tu yameteleza, yamenitoka kwenye kinywa changu. So Isoken akawa amesikiliza kitu ambacho jamaa amekiongea mwanzoni, akasema no, ongea kitu ambacho umeongea mwanzoni. Jamaa akasema no, ni maneno tu aliteleza, achana nacho. So tunamuona Isoken moja kwa moja akaenda akampiga busu mshikaji, yani akamuelewa kwamba wewe unaogopa kuniambia lakini umenipenda. So akampiga busu kueleza kwamba mimi mwenyewe nakuelewa. So jamaa yetu akawa anaona aibu hapa, akasema no, ni maneno tu yamenitoka, yani sio jambo serious. So Isoken baada ya kujua kwamba mshikaji kweli ni kama vile anataka kukataa hichi kitu, akawa amepata hasira, akasema kwani mimi sifai kuwa na mtu kama wewe ama nina tofauti na wanawake wengine? Akawa amechukia na anaondoka hapa tunamuona. Jamaa yetu akawa anamshika Isoken, unaenda wapi? Isoken akawa amepata hasira pale, akaanza kuongea kwa sauti ya juu sana, akasema wewe unanichukuliaje mimi? Kwani unaona mimi sio mwanamke au mimi nina tofauti gani na hao wanawake wengine? Jamaa akasema no, wewe ni mtu ambaye nimekuona ukikua, yani nimekuona ukiwa mdogo mpaka unakuwa, alafu mwisho wa siku wewe pia ni mdogo rafiki yangu, sio kitu ambacho ni rahisi kukubali, yani mimi na wewe tuwe pamoja. So Isoken akasema kuna tofauti gani kati ya hivyo? Mimi ni mtoto mdogo, mimi sio mtoto mdogo, ama mimi sina haki ya kupendwa kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeniona nikikua, ama sijafika umri ambao mimi nahitaji kuwa na mwanaume. So jamaa yetu akasema no, lakini tumetofautiana miaka mingi sana, takriban miaka 10. Isoken akasema kuna shida gani kama unanipenda na mimi nakupenda, kuna shida gani? So jamaa yetu akaelewa kwamba Isoken pia ameelewa mziki, so akamshika pale akampiga busu na akambeba kumpeleka chumbani. Unafahamu nini kimeendelea huko. So Isoken hapa tunamuona baada ya yote kufanyika, tunamuona Isoken hapa amevaa mpaka shati la mshikaji, alafu anakunja nguo zake hapa. Jamaa yetu anakuja anasema ah, hilo shati langu. Isoken anasema ndio, kwani kuna tatizo eh? Alafu mwisho wa siku hivi si mimi na wewe sasa hivi tuna date eh? Jamaa yetu akawa anamwangalia anacheka. Basi Isoken akaelewa kwamba tayari hawa washikaji wawili wameingia kwenye mahusiano, akaenda akamkumbatia jamaa pale na mambo akawa fresh. So tunakuja kumuona hapa Mary alikuwa anaongea pia na Isoken baada ya Isoken kurudi kwa Mary. Isoken akaanza kumwambia Mary kwamba hivi unafahamu siku ya jana Rume amenipiga busu. Mary akawa anashangaa nini? Akasema ndio, alafu mwisho wa siku aliniambia ukweli kwamba ananipenda. So sasa hivi tupo kwenye mahusiano. So Mary akaanza kushangaa, nini kinaendelea? Nyie unaongea nini? Nilijua tu haya mambo yatatokea kwa sababu niliona yule jamaa mwenendo wake, lakini pia nilikuona wewe umeanza catch feeling, lakini ulikuwa unajikataa. Umeona? So hapa Isoken anasema hem, niache bwana. Mambo yametokea tu, mwenyewe sifahamu mambo yametokea vipi, lakini mwisho wa siku ndio ametokea hayo mambo yaliyotokea. Basi huku tunakuja kumuona Rume alikuwa anapokea simu kutokea kwa rafiki yake ambaye ni Jay, yule kaka yake na Isoken. Sasa jamaa anamwambia kwamba hivi unafahamu mshikaji wangu nimeingia Lagos siku ya jana, sijakutaarifu tu lakini liko Lagos. So hapa Rume akawa ameshangaa, ameshtuka baada ya kujua kwamba Jay ameingia mjini. Imagine anakaa hapo na Isoken. So Jay akiingia hapa akiwakuta hawa watu wawili wapo kwenye mahusiano ni kitu ambacho kitakuwa kipendezi. Sasa jamaa yetu akawa na mashaka sana baada ya kumsikia Jay anasema yuko Lagos. Akasema okay, mwanangu niambie uko wapi nije kukupokea. Basi jamaa akamwambia location na tunaona baadaye hapa Jay ameingia kwa Rume, na Rume alikuwa ameshatengeneza mazingira yote, amemwambia Isoken kwamba wasionyeshe kama wapo kwenye mahusiano. So baadaye Jay akataka kumuona Isoken, so akaenda na Rume kwenye nyumba ile ya Mary kumuona Isoken. So Isoken hapa anamuona kaka yake, akaenda akafurahi kweli, kamkumbatia. Ni muda mrefu sana kaka hatujaonana. Basi wakawa wanapiga story hapa, na baadaye tunakuja kumuona tena Rume alikuwa na Isoken, na hapa wanaongea mambo yao sasa kwamba hivi unadhani Jay akifahamu kwamba mimi na yeye tuna date na kwa vipi? Kwa sababu kwenye maongezi yale ya Jay baada ya kumuona mdogo wake kwa mara ya kwanza alimwambia kwamba muangalie kule, umekuwa dada mkubwa sasa hivi, alafu kitu ambacho mimi bado nakiona ni kwamba wewe bado ni mtoto mdogo, kwa hiyo nataka uingie kwenye mahusiano ukiwa na miaka 30. Sasa hivi una miaka 23. Sasa ukiwa na miaka 30 mimi ndo nakuruhusu uingie kwenye mahusiano. Huyu mwanaume ambaye nitamuona yuko na wewe nitamkata miguu, umeona? So hapa ni kitu ambacho alikuwa anakiongea kama masiara, lakini Jay kilimpa hofu sana kwa sababu akifahamu kabisa kwamba kitu anachokizungumza ni kwamba kumbe rafiki yake tu hapo pembeni anatoka na mdogo wake, ni kitu ambacho kitakuwa sio sawa. So hapa Demo anamwambia kwamba kwani tukimwambia kaka kwamba tuna date unadhani itakuwaje? Mbona mimi nahisi kama vile ataelewa tu. Jamaa akasema no, sio hivyo, sisi tuna kodi zetu ambazo hatutaki kabisa kuingiliana nazo. Sasa nahisi kabisa Jay atachukia sana baada ya kujua mimi na yeye tupo kwenye mahusiano. So leo tutakuja kumuona Rume yupo na Jay na anamuuliza leo, anamwambia hivi Jay, mbona umekuwa ukimshikilia sana Isoken kama vile ni mtoto mdogo? Sasa hivi yule ni binti mkubwa, inabidi muelewe kwamba kuna mambo mengine anatakiwa afanye mwenyewe, yani kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo hapo. Jay akasema sikiliza, unajua Rume, unafahamu mimi mazingira yangu na mdogo wangu Isoken, tulipoteza mzazi tukiwa wadogo sana, na mimi nilikuwa na miaka kama 16 hivi, alafu mdogo wangu alikuwa hata hajawahi kumuona hata mama yake wala baba yake. So mama aliniachia mimi uhusia kwamba natakiwa nimlee mdogo wangu mpaka pale hapa siku ambayo anaweza akaenda akaolewa. Kwa hiyo sitaki kumuona Isoken akipitia kwenye mambo magumu ama changamoto yote ya maisha mimi nikiwa hai. So bado mimi namuona mtoto mdogo, hata kama watu wengine mnamuona kama ni mtu mzima. So ndio kitu ambacho bado nitaendelea kukishikilia kwenye maisha yake. Sasa jamaa yetu akasema okay, sawa, haina noma. Umeona, akawa anamuuliza maswali kimitego kabisa, anatafuta kutengeneza njia ya kwamba jamaa muachie basi mdogo wake uhuru, ili hata siku akimwambia kwamba anatoka naye jamaa si mind sana. Basi huku tunakuja kumuona Jay yuko na Isoken leo, anamuuliza Isoken kwamba vipi rafiki yangu Rume umeishi naye vipi? Ni mtu ambaye yuko mpweke sana, na nimemuuliza kuhusiana na mahusiano ameshindwa kabisa kuniambia anatoka na nani sasa hivi. Hebu niambie wewe, unafahamu umemwona mwanamke yote ambaye yuko na Rume sasa hivi? Basi Isoken anashindwa kumwambia kwamba ni mimi sasa hivi ndo natoka na rafiki yako. Akanamwambia kwamba nilimuona binti fulani mdogo mdogo hivi na anaonekana kama amemshinda miaka 10, yani jamaa amemshinda huyo mwanamke miaka 10. So Jay akasema miaka 10? Mbona kama miaka mingi sana? Kumbe anajiongelea yeye hapo. So anataka kuona kakake ana react vipi. Kakake akamwambia lakini sawa, lakini kama wamependana haina noma. Umeona? So hapa Isoken kidogo akapata moyo kwamba kaka anaweza akakubali siku moja. So akasema sawa, labda siku moja atakuja kunionyesha kwa sababu amekuwa akinificha sana. Basi hapa tunakuja kuona tena Isoken pamoja na Rume wanaendelea kudiscuss kwamba tutaweka haya mambo wazi lini, kwa sababu siku zinazidi kwenda na mwisho wa siku jamaa atajua mwenyewe. Basi leo nyumbani kwa Mary, jamaa yetu alikuwa ameingia hapa, Jay amekuja kumuona Isoken bila kufahamu kwamba Rume atakuwepo hapa ndani, na Mary pia alikuwa amewafichia siri, yani kwamba akumwambia Jay kwamba hawa watu wawili wanatoka sasa hivi. Basi amefika hapa, Mary alikuwa amelala, akamwambia vipi, anaweza kumuona Isoken? Mary akasema ya, yuko chumbani kwake. Basi jamaa yetu akawa anaelekea chumbani hapa, na kufika chumbani na wakuta hapa Rume pamoja na mdogo wake Isoken wanapigana madenda hapa. Sasa jamaa yetu akawa shangaa sana baada ya kuona hichi kitendo, akamuita Rume, Rume unafanya nini? Umeona? So baadaye wamekaa kikao hapa, wakawa wana discuss. Jamaa yetu akasema kwamba yani baada ya miaka yote Rume wewe ndio umeanza kunizunguka, yani wewe ndio unataka kuniharibia mdogo wangu. Umeona? So kitu ambacho akawa anamueleza hapa Rume baada ya Rume kujitetea sana kwamba sikiliza, mimi sina malengo mabaya kabisa na mdogo wako, na unaelewa moyo wangu rafiki yangu, mimi ni mtu ambaye nimenyooka sana, na kusema ukweli mimi naweza nikakuruhusu hapa, kama utataka unipige nipige, niumize sawa, lakini ufahamu kabisa mimi nampenda Isoken. Jamaa akasema ndio, nitakupiga na nitakuumiza. Isoken akasema no kaka, usifanye hivyo, usifanye hivyo, kwa nini unafanya hivyo? Je, akauliza kitu kimoja kwa Rume, akasema sikiliza, nakuuliza kitu na unijibu kama kitu ambacho ni serious. Una malengo gani na mdogo wangu? Basi Rume akasema kwamba malengo ambayo ninayo na Isoken, nataka awe mwanamke wangu wa milele, nataka nimuoe. So Isoken hapa akawa anacheka. So kakake akasema mwangalie, unacheka unadhani masiara eh? Sikiliza nikwambie, kama utaumiza moyo wa rafiki yangu Nitakufanya kitu kibaya sana ingalia kuwa wewe ni dadangu. Sasa hapa inaonyesha kabisa kwamba Jay alikuwa tayari amekubaliana na haya mahusiano. So anamwambia mdogo wake kwamba akiumiza moyo wa Jay, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamu kwamba Jay ni mtu mwenye moyo mzuri, ndio maana alikuwa anamwambia atamtake care mdogo wake. So Jay hapa naye akawa amefungua moyo kwa watu wawili. Basi Rume akasema nashukuru kwa kuelewa, lakini nataka ufahamu kwamba nampenda sana mdogo wako na siwezi nikamchezea kabisa. Basi jamaa yetu hapa akawa amenyanyuka, ameondoka, akamwambia kwamba tutaongea baadaye kwenye simu. So hapa tunamuona hata Mary mwenyewe akawa amecheka baada ya kumuona Jay amefungua moyo kwa watu wawili. Umeona? Sasa leo tunakuja kumuona Rume pamoja na Jay. Jay alikuwa anaondoka sana, arudi kule alipokuwa ametoka. So jamaa yetu hapa akamuuliza Jay, akamwambia Jay, samahani, hivi kwa nini umeamua kufungua moyo rahisi hivyo? Mimi nilihisi utapanic, nilihisi utanipiga maybe. Mbona umefungua roho kirahisi hivyo, yani kuniacha mimi nitoke na mdogo wako? Jay akasema ni bora shetani ambaye unamjua kuliko malaika ambaye umfahamu. So nimeacha hivyo kwa sababu nakufahamu vizuri kama kiganja cha mkono wangu, yani naelewa nikikugeuza hivi na kujua mwanzo mpaka mwisho, na hata chochote ambacho kitatokea kwa mdogo wangu kibaya najua na kupata vipi na napambana na wewe vipi. Ndio maana nimeamua kuruhusu haya mahusiano, lakini mbali ya yote pia nafahamu na moyo mzuri, so nahisi mdogo wangu yuko sehemu sahihi na salama zaidi, ndio maana nimeamua kuacha uwe naye. So ni kitu ambacho jamaa yetu akawa ameelewa leo kwamba kumbe anaaminika sana na nani, na Jay. So Jay akawa amemwaga hapa, akamwambia kwamba nakutakia maisha mema na kama kweli una mpango na mdogo wangu basi make it happen. Akawa ameondoka zake. Basi hapa naona Isoken pamoja na Rume wakawa wamekumbatiana, wamefurahi baada ya kupata baraka kutoka kwa kaka mkubwa. So picha yetu kama imeishia hapa, na ni moja kati ya picha kali sana ambazo maybe ukitafuta siku ya leo katazama utaenjoy kweli kweli. Mimi ni Lil CK, natumai umejifunza mambo mengi sana. Niambie kwenye comment section umejifunza nini, lakini pia nikukumbushe usisahau kubet na Helabet kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo michuzi inaachiwa kila siku, kila kukicha pesa zinatoka hapo. Cha kufanya ni kuingia kwenye website ya www.helabet.co.tz, alafu make sure umeweka promo code kama mara yako ya kwanza kujisajili, weka promo code ya MovieBet kwa sababu utapata mpaka 20% ya pesa yako kurudi. Mimi naitwa Lil CK, Instagram Lil CK, TikTok Lil CK. Ukinifollow pia utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kusubscribe pia channel yetu. Thank you for your time, thank you for watching. Bye.